Lakini kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kwa dhati kumshukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi. Kumshukuru mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu. Kwa kweli mama amekuwa ni mfano bora, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, kila siku nimekuwa nikilisema hili, kama mtakuwa mmefuatilia hata siku niliyofunga bajeti ya serikali tulipoakhirisha baraza lile, basi lakini kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kwa dhati kumshukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi. Kumshukuru mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu. Kwa kweli mama amekuwa ni mfano bora, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, kila siku nimekuwa nikilisema hili, kama mtakuwa mmefuatilia hata siku niliyofunga bajeti ya serikali tulipoakhirisha baraza lile, basi nilitambua mchango mkubwa sana wa mama. Lakini hata tulipokwenda kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 pale Dodoma, tulitambua sana mchango wa mama. Muda wetu ulikuwa mdogo, lakini tulitaka tuoneshe mengi ambayo Zanzibar Maisha Bora Foundation chini ya mwenyekiti mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi ambayo ameyafanya. Na mimi nimekuwa katika hili, mimi nimekuwa mwazi sana. Kwa kweli anatusaidia sana serikali. Shughuli zilizofanyika nyingi mno katika sekta tofauti, amekuwa mstari wa mbele kuzisimamia na zinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mimi binafsi nimekuwa nikitoa ushauri mara nyingi sana kwa maeneo na jambo linafanyika sasa, basi mama, hili tunashauri lifanyike eneo fulani na eneo fulani, eneo fulani, hasa kwa maeneo ya Pemba. Na kwa kweli tunamshukuru sana, hatuna maneno mazuri ya kusema, lakini sisi tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunathamini sana mchango wake. Taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ilipoanzishwa, kila mmoja alikuwa anaona watafanya jambo gani, lakini kitu ambacho Zanzibar Maisha Bora Foundation imekifanya kwa kweli ni kitu cha historia hapa Zanzibar. Niwe mwazi na niwe mkweli kabisa, ni kitu cha historia ambacho kinakwenda kuwagusa wananchi wote wa Zanzibar. Unapogusa suala la afya, unapogusa suala la elimu, unapogusa suala la uwezeshaji, hasa kina mama, unawagusa wanafunzi, unawagusa watoto, na watoto unaowagusa, unawagusa watoto wa kike. Kwa kweli jamii yote unakuwa umeigusa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nataka niwathibitishie kwamba mimi nimekuwa mdau mzuri wa kufuatilia masuala na nafuatilia taasisi nyingi, lazima nikwambie kweli. Na ziko taasisi nimerecommend kwa nafasi yangu, zinapaswa ziangaliwe vizuri. Nimerecommend kwa nafasi yangu kwamba ziko taasisi zinaanzishwa, lakini baadaye tunahitaji kuzifanyia kazi kuona kama hicho kinachoanzishwa kina maslahi na wananchi, kina maslahi na jamii yetu, na kina maslahi na nchi yetu kwa ujumla. Inaendana na ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini kwa kweli nimeridhishwa sana na taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Na kama kuna jambo kubwa ambalo nalipenda zaidi, basi ni kuwafanya watu wakawa na hamu ya kushiriki katika matukio ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Na nalipenda kwa sababu unaposema unakwenda kufanya jambo kama hili ambalo tumelizungumza hapa, ambalo limeshafanyika kwa mikoa takriban 4, swala la afya bure, unawafuata watu kwenye maeneo yao, unawahudumia, unawabembeleza, lakini pia baadaye unawafuatilia. Hili ni jambo